Tatu wanaounganika pamoja na jina lako katikati yetu. Jua kwamba Yesu yuko katikati yetu, jinsi Bwana Yesu Roho wako alivyosema nasi. Tunasema ni asante kwa Roho wako kusema nasi. Tunasema ni asante kutupa amani na utulivu hata kwenye madhabahu haya. Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa makuu, asante kwa matendo yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba tukuamini.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Pigia dada Esther makofi mazuri.
Amen.
Pigia Pastor Lilian makofi mazuri. Na wewe pia jipigie makofi pia kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Panapo wawili watatu wanaounganika kwa jina lake, anakaa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Mungu saa zingine anataka kukuonyesha kitu. Mara nyingi huwa anasema Mungu sometimes anataka kukuonyesha kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi ivumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unajua kuna siku ingine unaweza baki uko peke yako na ni Sunday, mpaka ukajiuliza kwani nini imefanyika.
Mm.
Si ati Mungu amekuacha, unajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, unafanya huduma kwa ajili ya washirika? Unafanya huduma kwa ajili ya sadaka? Unafanya huduma kwa ajili ya vitu gani?
Mm. Mm.
Hapo ndipo Mungu anapima kiwango chako cha imani yako na huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi ningelikuwa kama ningekuwa nilianza na watu, leo hii ningekuwa nimeanza kufifia, lakini nimeanza kuzoea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na natamani sana Mungu aanze kunipa roho ya kuzoea zaidi, nisiwe na aibu katikati ya watu.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana wote. Mungu awabariki na awatende mema.
Amen.
Kutoka Friday tumekuwa pale Jacaranda kwa mtumishi Pastor Gilad. Nimekuwa huko nikikuwa usher. Unajua ukifika huko kama uko na wito, huwezi kaa unaangalia watu, utawasaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa huko nikiwasaidia. Hata saa hizi pia naomba Mungu nikitamatisha mahali hapa tena nikimbie nimalizie ibada ya huko, alafu Mungu aanze na sisi next week kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kile ambacho kiko, tuamini Kristo. Jambo la kwanza, amini Kristo katika maisha yako. Jambo la pili, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Jambo la tatu, heshimu madhabahu ya Mungu na uheshimu kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema ya kwamba kwenye kitabu cha Methali hiyo ambayo umeisoma, anasema ya kwamba watu wameacha shauri lake, watu wameacha njia za Mungu, wameamua kufuata njia zao wenyewe.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Watu wameachana, watu wameanza kudharau hata madhabahu, wameanza kudharau hata kanisa, ameanza kudharau hata wachungaji mpaka na watenda kazi, kwa sababu wameacha ile sheria ya Mungu, wameamua kufuata sheria yao wenyewe, wamejitengenezea sheria yao.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema ya kwamba ukiendelea kusoma inasema ya kwamba na siku ya kifo chao Bwana atawachekelea, Bwana atacheka kwa ajili ya kifo chao. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa wewe unapofanya kitu, fanya kitu ukimaanisha kwamba kuna Yesu ninayemtumikia, wala umtumikii mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukaamini binadamu yeyote, wala usije ukaamini yule ambaye uko naye.
Mm.
Amini yule Yesu anayekaa ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Weka Yesu kwanza awe rafiki wako wa kwanza kwa maisha yako, kabla umuingize rafiki mwingine.
Amen. Yes.
Hata mimi leo hii ninavyosema, sina rafiki hata mmoja.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki wangu ni Yesu pamoja na mke wangu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Rafiki wangu ni Yesu peke yake.
Mm.
Kwa sababu utakapokuwa na marafiki, wachungaji wengi wameniambia kwamba oh, tuungane tufanye revival, tuungane sijui tufanye nini, nitakuja kwako tufanye revival. Wengi wanatamani sana, wanatamani, sijajua kuna nini ambacho niko nacho, lakini wanatamani kufanya huduma na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maisha yangu na Mungu ambaye ananitumikia, sistahili kufanya kolabo na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sistahili kwenda mahali sasa tumetengeneza mkutano na wachungaji zaidi ya watano. Kwa sababu huyu Mungu ni mkuu. Anasema kwamba atawainua walio chini, atawaketisha na wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Atakuinua kutoka mavumbini, akuketisha na wafalme. Atakuinua kutoka chini, wewe uliyedharauliwa, usichoke na hiyo matatizo, usichoke jinsi unavyosema.
Unavyosemwa ndio nyota yako inang'aa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unaposemwa ndio kiwango chako kinaongezeka. Hata mengine unaponenewa ndio sasa wewe unaanza kujulikana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wasiokujua wanaanza kujua kwa sababu yale ambaye maneno mabaya machafu wanayonena kwa ajili yako. Kwa sababu haya maneno ambayo wananena machafu, kuna Mungu anayekaa ndani yako ndiye anasababisha yale maneno yafanyike kwako ili upate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama jua nyota haiwezi waka kwenye jua. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lazima itafute mahali kuna mwangaza kwenye giza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili nuru ing'ae, lazima itafute mahali kuna giza ndio nuru ipate kung'aa.
Mm. Giza, yes. Yep.
Ili wewe ujulikane, ni lazima usemwe, na huwezi kusema kwa uzuri, watasema wewe kwa ubaya.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu hao watu watachukua hiyo ubaya na watakuja pia waone ile ubaya kama uko nayo ama ni Mungu anayekutumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa furahia sana unaposemwa.
Mm.
Hata hivyo ukisikia hivyo, nenda utafuta hata kuku uanze kula. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa sababu anakufanya wewe unajulikana.
Amen.
Mimi pasipo kusema mimi hata sikuwa najulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo kusema mimi hata sikuwa natambulika.
Mm.
Wengi wananijua. Jana nimekuwa Jacaranda, wachungaji wengi wamenisalimia na kuonanga TikTok na nashangaa hata mwenyewe hata sina ufahamu kama Mungu nitakuja nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Niko chini bado na niko chini sana.
Amen.
Lakini watu tayari wachungaji wakubwa wanasema ya kwamba tunakuonanga TikTok. Ni wewe unaitwa Apostle Donald, tunakuonanga TikTok. Tunakufuatilianga sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wachungaji mpaka wa New Life wananifuatilianga TikTok na mimi sijui. Na huwa waingii, kumbe wananiangalianga tu hapo. Kumbe TikTok ukiwa nini, si wale wameingia ndo wanakuona pekee. Kuna wale wako tu hapo chini hawaingii lakini wanakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasikia mtu ananisalimia na ananiita jina, nikashangaa. Na mimi simjui. Ananiambia mimi naitwa Pastor fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananiambia ananifuatilia sana, anatamani sana tufanye huduma na yeye.
Ama umtafutie mahali.
Ama nimtafutie mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na mimi mwenyewe hata washirika hata wafiki 20. Si ni Mungu huyo?
Mm.
Kwa kusema mabaya ninaanza kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna mwingine pia amenialika leo, lakini nimesema ya kwamba lazima nimalizane na kile ambacho nilikuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndicho kitu ambacho Kristo atakuonyesha, atakupaka matope, lakini Yesu atakuinua. Watakunenea mabaya, lakini Kristo atakuinua tu. Watapaka matope mavazi yako, lakini Yesu Kristo atakubeba tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua nami kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 6. Genesis 37. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mtumishi ambaye yuko Jacaranda alinena na hiyo kitu ikanigusa, nikaona ni kama ni mimi anaongea. Akasema ya kwamba wakati alikuwa kwa kajikoni ya mtu hivi na kuna kanisa ingine ilikuwa kando, na mimi nimepitia hiyo vitu. Mwenye hii side ingine anapiga vyombo vile hao wanapiga vyombo, washirika wangu wanaanza kutingiza kichwa. Na yenyewe nilikuwa naona nani? Victoria anatingiza kichwa, ninahubiri na yeye anatingiza kichwa, kumbe anacheza ya nje. Na nikaona ile ambacho mimi inanifanyikia kwangu ndio ilimfanyikia hata yule. Yaani yeye hako hana vyombo, anahubiri na mdomo, lakini washirika wako wanaanza kutingiza kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anashangaa hawa watu wanatingiza kichwa. Kumbe kuna wanaimba praise and worship na pastor anahubiri hapo. Sasa watu waangalie mahubiri, wanasikiliza nyimbo vile inaimbwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Wamekamata roho ya huko.
Kitabu cha Mwanzo 37.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 6
Tuanzie 5. Anzia 5.
unasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Aha. Aha. Aha.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Aha.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu Ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Aha. Aha.
Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, Angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama juu na mwezi na nyota 10, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Aha. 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 Jua na mwezi, jua. Aha. Aha. Aha.
Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Mhm.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Aha. Aha. Mhm.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja
Aha. Aha. Sujudie.
tukusujudie hata nchi?
Mhm.
Ndugu zake
Wakamuhusudi. Wakamuhusudu.
wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Aha. Aha.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Aha. Mhm. Mhm.
Israeli akamwambia Yusufu, Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu?
Mhm.
Njoo nikutume kwao.
Mhm.
Akamwambia, mimi hapa.
Mhm.
Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo li salama, ukaniletee habari.
Mhm.
Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika
Mhm. Mhm.
Shekemu. Na mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
Mhm.
Yule mtu akamuuliza akisema,
Unatafuta.
unatafuta nini?
Mhm.
Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanachunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani.
Mhm. Mhm.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani.
Mhm.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Aha.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Aha.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Mhm. Mhm. Yes.
Rubeni
Akasikia.
akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue.
Aha. Tusimuue. Aha.
Rubeni akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msiguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake.
Mhm.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake,
Mhm.
wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu lile ndefu aliyoivaa,
Mhm. Mhm.
wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Mhm.
Na wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao Wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Gileadi. Mane mane.
Yuda akamwambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya,
Muuze kwa hawa.
tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wakafanya biashara Wamidiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
Wacha tuachie hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.